Yep. Habari zenu, tuko na Shukuru Fitness. Leo nimependa kuongea na nyie wadau wangu wa mitandao yangu ya kijamii, nikiwa namaanisha Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Yeah, unajua Mwenyezi Mungu yeye hajatuumba sisi kama sisi tunavyojiona. Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti sana. Ila sisi tumekuwa tukimsingizia sana kwa kusema kwamba yeye katuumba hivyo. Lakini yeye ametuumba tofauti. Kwa sababu hakuna mtu aliyeumbwa na kitambi, hakuna mtu aliyeumbwa akiwa mwembamba hivyo, hakuna mtu aliyeumbwa akiwa na muonekano ambao somehow is not interesting. Umeona? Mwenyezi Mungu sisi ametuumba vizuri na kabisa, hata katika vitabu vitakatifu vimeongelea, katuumba vizuri kwa upendeleo mkubwa, katutofautisha na viumbe vyote hapa duniani. Lakini sisi binadamu tumekuwa sisi wa kujiharibia kwa yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Mazoezi tumekuwa tukilijadili swala sana sana, hata uende kwenye hizi taasisi za afya zimekuwa zikiliongelea swala zima la kuhusu afya. Afya ni kitu kizuri sana. Na unapofanya mazoezi, si kwamba unafanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza muonekano, sijui kutengeneza umbo, kutengeneza sijui six pack, sijui kutengeneza chest, sijui kutengeneza sijui hizo shape tunazosema hips, butt and whatever. No. Unavyokuwa unafanya hivyo vitu, unaweza ukafanya hivyo vitu kwa ajili ya kutengeneza hivyo unavyofikiria kichwani, lakini you are just creating your health. Unatengeneza afya yako. Unajikuta afya yako inakuwa imara, imara, imara sana, kuliko kukaa kutengeneza mahusiano ya karibu na madokta kila siku. Unajikuta unajua madokta wote wa wilaya nzima au mkoa mzima au taifa zima au dunia nzima. Hiyo inatokana na swala zima la kutofanya mazoezi. Watu tumekuwa tukipenda vitu vizuri, lakini kuvifanyia kazi inakuwa ni shughuli. Ukipenda kula vitu vizuri, basi jitahidi ujue na kuvifanyia kazi. Sio unapenda kula vitu vizuri alafu kwenda kuvifanyia kazi uweze. Basi hapo ndo tatizo linapoanzia. Kwa tujitahidi, tunakuwa tunakielimisha mazoezi. Mazoezi almost sasa hivi mazoezi yanapatikana sehemu nyingi. Unaweza ukawa online ukajifunza mazoezi. Mimi nina watu wengi sana ambao nawafundisha online fitness. Nawafundisha kupitia online, wengine hata siwajui, wengine wako Oman, wengine wako wapi, mbali sana. Lakini nawafundisha kupitia online for the short clip, nawatumia, nawaelekeza, wengine nafanya nao video call na wanaelewa kabisa na wanafanya vizuri, na mpaka mwisho wa siku wamekuwa wakifika azma ya kile wanachokihitaji. Japo wengine hawahitaji sana sana picha zao na video zao kukaa kwenye status zangu, kwa sababu status yangu ina viewers wengi sana. Lakini nikisema nikuoneshe, hata wewe mwenyewe you can't believe. Kwa hiyo tufanye mazoezi, tuache kuwa na fikra mbovu kwamba oh, Mwenyezi Mungu ameniumba hivi naridhika na alichonipa. No. Mwenyezi Mungu ametuambia tuendelee kutafuta kile kinachowezekana na tukipata. Sasa kwa nini nashindwa kutengeneza mwili wangu na ukakaa poa? Acheni kumsingizia Bwana. Yeye hajasema hivyo bwana.